Twasafiri, safari yetu bado mbali, yani toka mchana alfajiri, heka heka nyingi twakabiri. Moyo natamani nifike, zile ndoto zangu nishike, ili jasho jingi nifute, mateso niepuke.
Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Ni mawazo.
Tupo safarini twasafiri, safari yetu bado mbali, yani toka mchana alfajiri, heka heka nyingi twakabiri. Moyo natamani nifike, zile ndoto zangu nishike, ili jasho jingi nifute, mateso niepuke.
Mtaalamu, mimi nimekuja na shida, naomba unisaidie. Naomba niangalizie mama mkwe wangu ni mchawi. Kwa hiyo nataka nijue kama ni mchawi kweli au sio mchawi. Maana mle ndani mauzauza hayaishi kila siku, yani mara watoto wanaumwa, mara hiki ukilala usiku, yani ni tafrani. Naomba unisaidie niangalizie, nataka nijue leo.
Hivyo kwanza unajua unachokifikiria sicho.
Mimi naona ni sahihi, maana mtoto wangu anaumwa kila siku. Nimeshaenda hospitalini, nimeenda wapi? Kwa hiyo nimeamua nije na huku kwenu nije niangalie. Naomba unisaidie niangalizie mimi nione kama huyu mama mkwe ni mchawi ama sio mchawi. Ili nijue mtoto wangu ana hali mbaya, anaumwa kila siku.
Huyo mama unasema mchawi lakini sio mchawi. Wala hajawahi kujihusisha na masuala ya uchawi.
Sasa tatizo ni nini? Mbona mle ndani mauzauza hayaishi?
Kuna vitu vingine mnaweza mkasema wataalamu sisi tunawachonganisha. Lakini ukweli hayo magonjwa pengine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba wewe mama ni mchawi, sio mchawi. Lakini wewe mama hajawahi kujihusisha na swala la uchawi.
Basi kama ni hivyo mtaalamu, naomba unisaidie, naomba nipatie dawa nikamwekee mume wangu kusudi nataka amfukuze kabisa mama yake asikae pale nyumbani. Mimi nataka aende kabisa, yani amchukie, amfukuze, wagombane kabisa, simtaki mimi. Aende tu kule kwake kijijini.
Hapo sasa ndio umeenda kwenye lengo husika kwamba unataka atoke ndani.
Atoke ndani, mimi simtaki. Nataka mume wangu atakapomwekea ile dawa, yani aamini moja kwa moja kwamba mamake ni mchawi, amtimue.
Ila inabidi uwe makini na hii dawa.
Haina shida.
Hii dawa usipokuwa nayo makini na kurudi wewe mwenyewe. Shika. Shika kwa mikono miwili. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hiyo dawa hiyo inabidi umwekee mume wako kwenye chakula. Sawa?
Sawa.
Na chakula chenyewe cha usiku sio mchana.
Sawa mtaalamu.
Sijui unanisikiza vizuri.
Nakusikiliza.
Ukikosea masharti ukaweka kwenye chakula cha mchana unafukuzwa wewe.
Cha usiku. Nimekuelewa mtaalamu.
Na hicho chakula mnakula wote wawili, wewe na
mume wangu.
Ukikosea ukaweka cha mchana.
Kana yeye mwenyewe unafukuzwa wewe.
Mimi nimekuelewa mtaalamu, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Fanye hivyo matatizo.
Nashukuru sana mtaalamu.
Zingatia.
Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Ni mawazo.
Tupo safarini twasafiri, safari yetu bado mbali, yani toka mchana alfajiri, heka heka nyingi twakabili.
Mbona sipaelewi? Naona nguo umetoa za kwako peke yako, nguo zangu mimi ambazo ninazitakiwa mimi zifuliwe haujazitoa. Unamaanisha nini?
Jasho jingi
Wewe kwani uone?
Ndio maana nimekuuliza, sioni kitu, sioni nguo zangu, ndio maana nimekuuliza.
Ah. Kamfuate mwanamke wako anayekuja kukufulia hapa nguo kila siku. Sawa.
Unasemaje?
Ndio ishamaliza hivyo.
Hivi nyewe wanawake mnashindwa kuwaelewa. Yaani kwa maana nimwite mwanamke akunifulia mimi nguo hapa wakati wewe upo. Hivi wewe ni akili gani ambayo inayekupa ukaonekana mimi na mwanamke? Au nani mbona mimi na mwanamke?
Akili gani? Kwa hiyo inamaanisha kwamba huna mwanamke anayekuja hapa kufulia nguo wewe. Sasa unachofanya baba hujui nini? Wakati kila siku unakuja kufuliwa hapa nguo. Kwa hiyo mimi kuja hizi wiki mbili ionekane kwamba eti hivi. Oh, basi fanye kama vile unioni sipo kabisa.
Sana maana kuona mwanamke humu ndani.
Ina maana hebu nikuulize, ina maana wewe ulinioa mimi nije nikufulie nguo au?
Wewe nimekuoa kama mke wangu ambao utatimiza wajibu wa nyumba yako. Utafanya usafi, utafua nguo. Au nataka nikufulie nguo mimi, nifanye usafi mimi, niende kazini mimi, nikutafutie wewe mimi. Si ndio?
Na mimi ndio maana nimetimiza wajibu wangu. Nimefua nguo zangu, nimefanya usafi wangu. Nguo zako fua peke yako.
Hivi mwanamke una akili timamu wewe?
Ninazo nyingi zinanitosha unajua.
Sasa lau wewe hii nyumba sija kushinda, angalia.
Itanishinda mara ngapi?
Unasema?
Itanishinda mara ngapi?
Ah, kumbe imeshakushinda.
Imeshanishinda tayari.
Imeshakushinda.
Mimi nishafanya usafi ndani, ndio kinachomhusu mwanamke. Na ndio niko hapa niko nafua nguo zangu. Kwa nguo zako tafuta mwanamke wako aje akufulie.
Nitakufumua wewe.
Utanifumua?
Unajua sio matangazo hivyo, nitakufumua.
Utanifumua? Kwanza mimi na nywele za kufumuliwa.
Unasemaje?
Umenisuka wewe uje unifumue?
Hivi wewe una akili wewe?
Ningekuwa sina akili ungenioa.
Bisha bisha la wanawake sipendi, ila nakwambia hivi, timiza wajibu wako. Nikute nguo zangu hujafua tuone.
Toka hapa. Kwenda huko sifui nguo zako nimekwambia.
Shoga yangu na wewe nisuke basi haraka. Unajua hapa nataka nifunge hii saluni faster. Niondoke, shemeji yako ananiita.
We naye.
Kweli?
Ila na mimi nakuja siku nikija na mimi unaniosha bure.
Unavyopenda vya bure shoga yangu. Kwani uongwi?
Siongi nani? Kwani unafikiri nimepoteza muda hapa umeniita kwenye saloni yako nije kusuka unafikiri nimepoteza muda mia?
Sasa kwa uongwagi shoga yangu, mimi unanisuka ni shoga yako adamu.
Wewe mbona nikijaga hapa unanichaji hela?
Lakini sikuchaji kama wale wateja wengine.
Hamna, na mimi silipo nikija unaniosha.
Basi nisuke taratibu ndio unanikomesha kwa kunivuta hivyo jamani.
Tulia wewe.
Aha.
Habari.
Salama.
Habari zenu?
Salama.
Afande. Na huyu dada yani amekuwa ni msumbufu sana. Hii mara ya tatu sasa namwambia hapa kuhusu hili swala la yeye kusukiana hapa nje, na kuna biashara hapa za watu huko nje, kuna watu wanafanya mambo yao, wanapika chakula huko, anarusha rusha nywele sana. Ina maana hafahamu kama huyu kuna sheria.
Kwa hiyo hapa ndio saluni.
Eti hii ni saluni.
Hapa ni saluni.
Hapa.
Ndio hivi kama mnavyoiona ni saluni kaka.
Saluni.
Unategemea mimi nikafanye kazi gani?
Bwana afya.
Mimi siwezi kutumia mwili wangu sawa kuwa kitega uchumi, ila natumia mikono yangu kutafuta chochote kitu nipate kuingiza kinywani kwangu.
Dadangu, kuwa mpole. Kuwa mpole dadangu. Basi ngoja basi ngoja tukuandikie tu faini sasa kwa sababu umekuwa mbishi sasa.
Kwa hapa ni sikiliza kaka nikwambie.
Halo, afande mdogo.
Bora tulimalize hili swala.
Gari ipo.
Bora tulimalize kabisa.
Njoo. Location ngoja nikuandikie kwenye message. Si kuna mtu hapa bana eti ana saluni nje ya nyumba, yani anafanya mambo ya ajabu sana. Ngoja tuongee nao kwanza.
Sasa mlitegemea niende wapi? Hiyo hela kufungua frame kwa sasa hivi sina. Alafu isitoshe mimi sijasoma. Kwa hiyo
Kutokusoma sio ndio kigezo. Watu hawajasoma na wanamiliki hela. Wewe acha kabisa, yaani usituambie masuala ya kusoma. Wewe uko hatiani.
Kaka samahani, naombeni basi mnionee huruma, walau mnipe hata muda kidogo.
Huruma.
Huruma gani?
Serikali inaomba huruma.
Nimekuja hapa siku tatu.
Kosa hilo. Fine.
Yaani
Wewe mzuri hivi unashindwa kutafuta frame, wewe unashindwa kutafuta sehemu ukaweka frame ukaanza kusuka vizuri.
huyu mara ya mwisho nilimwambia ananipa tena eti oh sijeti basi niangalizie wewe frame. Nikamwambia mimi kwa sababu nazunguka zunguka sana kuhakikisha masuala ya afya yanakaa vizuri. Kishiri pale kuna ofisi nzuri ambazo anaweza akafungua na kuna mzunguko wa watu. Akafungua kule bei rahisi tu 20,000 unapata ofisi.
Andika fine hapo. La sivyo uongee vizuri ujikune. Usipojikuna tunalala na wewe ndani leo hii.
Kutokana na wamesumbua sana tunawapiga 500,000.
Sio 500,000, milioni.
Kwa hiyo kila siku huyu anavyokuja niwe najikuna.
Tuweke.
Na leo mmeamua kuja wawili nini ili nijikune 20,000 20,000, si ndio?
Nani amesema ujikune 20,000?
Sina
Nani amesema
Nani amesema
wewe.
ujikune?
ujikune hela?
Wewe sijakwambia
Nani?
Anatuzushia swala la rushwa huyu.
huyu alikuja kuniomba rushwa, sasa hivi ni mara ya pili.
Ha?
Alafu angalia na juzi, sawa kakaangu. Huyu mwenzio alikuja tena mambo ni hayo hayo, nikamwambia basi naomba samahani, niache walau muda kidogo. Akasema ili jambo lisifike ofisini, nipe hata cha kunywea maji, cha kupozea koo. Mimi nikampa 20,000 ndio kumsuka mteja.
Haya, kosa la jinai.
Wewe dada, acha kuniletea kesi za ajabu.
Wewe.
Ile 20,000 alionipa huyu sio kwamba eti ya kunywea maji. Mimi nilikuja hapa kwake nilikuwa sina kiu bana. Nilikuja hapa nilimwambia anipe ile 20,000 tuandike faini.
Fine.
Hiyo kesi hiyo uko wapi?
Andika hiyo fine ya kesi yako, andika hiyo. Ulimpa 20.
Hebu ngoja tuiandike.
Ndiyo nilimpa 20,000.
Afande, hiyo 20,000 ni ile ambayo tulisema ya zile nani zile.
Nini?
Si zile ambazo si ni zile nne siku nne ambazo niliwahi kumwambia hapo nyuma, nikamwambia kwamba tutaiandika hii faini.
Haujanishirikisha. Haya, ndio iandika leo sasa. Bwana afya, hawa ni kuondoka nao.
Hawa tunaondoka nao.
Wanaenda wapi? Mnatupeleka wapi?
Nyie mnawekaje saluni hapa nje?
Alafu aka nikakiburi aka Aka tukape hata kesi ya meno ya tembo aka. Si ndio?
Wewe kaka, umepotea njia. Kwa hiyo ni mafande gani? Mbona ninaonekana ni mafande njaa?
Ha?
Wewe mimi nimekuja nimeshiba hapa, wewe unaniambia afande njaa mimi.
Unaitusi serikali ya jamhuri.
Unaitusi serikali?
Wewe sikiliza. Unapozungumza na serikali unakuwa unatakiwa uwe makini. Tunakupa hizo siku 4. Ujitahidi. Na tunapojikuna, mtafute jamaa mmoja hapa anaitwa Luhaju, anaweza akakuwezesha bana.
Kabisa.
Unakuaje wewe unafeli wapi?
Sawa, nimewaelewa, nashukuru pia.
Mbona huu mji una watu maarufu sana?
Mbona amesaidia hii?
Kaka, naombeni deni, samahani, nawaomba. Mimi nitaondoka.
Hiyo samani ungejua mapema.
Ngoja nimeshaanza kumwaga wino hapa.
Weka na 500,000, milioni na 500,000. Unasemaje? Ulikuwa unasemaje?
Dadangu nikimwaga wino.
Naomba niachie walau hata siku hizi siku 4 tu ili nipate, yaani niweze kutafuta frame.
Tunaziacheje sasa hizo siku kirahisi hivyo?
Naombeni tu mnisaidie na mnionee huruma, manake yani hapa sio kama napata hata 50,000 hata laki, yani nimeokota sana kakangu 20,000.
Edi kujikuna.
Sawa, asante.
Tushike mkono tuondoke sasa.
Kesho nikirudi nisikukute.
Sawa.
Na usipojikuna siku ngapi unataka?
Sasa mbona haraka hivyo, mimi nitapata wapi? Nipeni walau hata siku 4.
Yaani unaiomba serikali siku 4 kwa jeuri hivi.
Siku 4.
Hatunyenyekei.
Nimewaomba jamani, naombeni mnisaidie na mimi ni binadamu. Kwani nyinyi hamtopata vizazi? Nyinyi hamna vizazi kaka zangu?
Tunavyo vizazi ila vimo ndani ya mwili.
Tunavyo sasa. Sasa sikiliza.
Basi sawa, nimekubali. Naombeni mniache siku 4.
Jitahidi.
Hamtonikuta.
Sasa mwambie shoga yako naye sio anaongea kama chiriki.
Sawa, nitaongea naye.
Tutapiga ndani sisi atuangalie.
Alafu huyu.
Sawa.
Bwana afya.
Yaani wewe dada wewe.
Hilo ulijikuna ukampa 20.
Ndio.
Wewe twende.
Ile ilikuwa kwenye faini.
Mbona kuniambia?
Ile faini
Shoga yangu kwa
Wewe nyamaza.
tuliandika.
Na serikali inapoondoka unanyamaza.
Ile faini.
Hivi mama, unajua mimi nimekuchoka. Natamani hata kesho bebe virago vyako uondoke. Maana umeng'ang'ania hapa, ulizaa mtoto mmoja. Upo wewe, mwanao, nashindwa yani hata kurelax na mume wangu sina huo muda. Mmejazana, nikipita huku wewe upo, nikienda huku wifi upo, maneno chungu mzima, mnaondoka lini? Mimi hapa nishawachoka, naomba muondoke. Kwani si mwende sehemu nyingine? Ni hapa tu. Una sehemu nyingine ya kwenda wewe? Mtu mwingine, mimi nimeshawachoka.
Mama, hapa hatutoki.
Hapa hatutoki.
Mtaondoka.
Mwanangu, hapa hatutoki.
Mimi ndo Mother House, niliolewa na mtu mmoja, sikuolewa na ukoo mzima upo. Dada hapa mtaondoka maana mimi ndo Mother House.
Wifi, ninakuheshimu. And I think you know that. Lakini ninaona ubongo wako mbele haufanyi kazi sana mwili wako.
Ishia hapo hapo. Usitake kunipanda kichwani. Usitake kunipanda kichwani. Hapa ni nyumbani kwangu. Naomba uwe na heshima.
Ninakupanda vipi kichwani na nimekaa?
Nasemaje, mimi ni mke wa kaka yako, naomba uwe na heshima.
Sikiliza nikwambie.
Usiongee na mimi kama unaongea na kibaka wa huko nje. Mimi ni wifi yako.
Mume huyo ungempata vipi pasipo mama yangu? Leo namdharau mama yangu baada ya kukuzalia mume, si ndio?
Namdharau vipi? Namdharau vipi?
Achana naye hapa, hata hatutoki.
Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Ni mawazo.
Tupo safarini twasafiri, safari yetu bado mbali, yani toka mchana alfajiri, heka heka
Safarini
Mama, shikamoo.
Marahaba, hali utokako?
Salama kabisa. Uko njema kabisa. Pole sana kwa sababu nimesikia yote ambayo dada alikuwa akikutukana. Dada, jifunze sana kwenye haya maisha kwa sababu maisha yanabadilika. Waheshimu watu kutokana na rika zao. Kipindi nipo kule nimesikia maneno yako yote ya fedheha ambayo ulikuwa ukimpa huyu mama. Nikawa nakuja nafikiria ili tukio lako nilipe jina gani? Lakini kuanzia leo ili tukio lako nitalipa Juha.
Na ni juha kweli kweli.
Yaani kipofu mwenye macho yake. Dada, katika maisha haya jitahidi kusoma sana vitabu, vitakunyanyua na vitakufungulia njia. Ngoja nikufundishe kitu katika maisha. Auhangaishaye mwili wake kwa ajili ya wema utunukiwa wema, lakini auhangaishaye mwili wake kwa ajili ya dhambi huzawadiwa dhambi, kwa sababu kichwa kikubwa cha barafu hakiwezi kushinda kile kidogo cha chuma wakati wa jua kali. Daima dharau hufubaza upendo na uchanua chuki. Hasira hutupunguzia ujasiri na kutuongezea dhiki katika kudhalilika. Naomba nikwambie kitu. Unapaswa kujifunza mambo mengi, hasa unapokutana na watu wenye umri wa kukuzidi kama hawa. Unatakiwa usisahau ya kwamba fumbatio la roho mbaya ni tija ya dhiki katika ujenzi wa kiwanda cha fedheha na simanzi. Usikae tu kutukana watu wazima, wote unawaona kama watoto.
Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Ni mawazo.
Tupo safarini twasafiri, safari yetu bado mbali, yani toka mchana alfajiri, heka heka nyingi twakabili. Moyo natamani nifike, zile ndoto zangu nishike, ili jasho jingi nifute, mateso niepuke.
Shangazi, si tumetikia wito wako kama ulivyotuambia kwamba tuje kwako uweze kutoa siku kwa pamoja.
Karibuni sana. Pia nimefurahi kuwaona.
Tushakaribia.
Baba mkwe, karibu nyumbani.
Shangazi, nashukuru sana, nimekaribia.
Shangazi, nimeamua nimlete kwako huyu mwanaume sababu kanichosha na pia kanishinda tabia zake. Nilitegemea pale nilipotoka kwako kwenda kuongea naye angeweza kunisikiliza, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Mwanaume tabia yake ni ile ile, habadiliki. Sina haja ya kurudia tena maneno ambayo tayari nishaongea awali.
Nataka kuuliza kitu.
Tuongee, nikakwambia wewe rudi na mume wako mpaka hivi leo hamjaweza kumaliza tatizo mliokuwa nalo.
Shangazi, na unaweza ukamuuliza yeye mwenyewe akakueleza sababu ni nini, kwa sababu tayari yuko mbele yako.
Bamkwe, karibu mwanangu.
Asante shangazi.
Kama ulivyosikia siku za nyuma mwenzio aliniletea malalamishi, alikulalamikia wewe. Niliona si vyema kumsikiliza peke yake, nikamwambia mje wote pamoja. Kama ulivyosikia mwenzio alivyosema, naomba uniambie na wewe nipate kusikia kauli yako.
Shangazi, nashukuru sana. Alichokiongea mwenzangu kinaweza kikawa sahihi au kisiwe sahihi. Kitu kimoja shangazi, nahisi mwenzangu nilimuoa akiwa bado hajatimiza umri wa kuolewa, kwa sababu ni mwanamke ambaye hajui majukumu yake mpaka sasa hivi.
Shangazi, unasikia dharau zake?
Nyamaza
Hapana shangazi, maneno yake mimi yananiuma. Ina maana baada ya kunioa mimi naonekana ni dharau kwake?
binti yangu, wakati unaongea wewe, mmeo alikupa nafasi ya kuongea mwanzo hadi mwisho. Kwa nini huwezi kukaa kimya? Mpe nafasi mama aongee. Endelea kijana wangu.
Shangazi, bila shaka umeona ni jinsi gani alivyo hana heshima hadi anafikia hatua ya kumisbehave mbele yako. Unayoyaona hapa ndio yanayoendelea nyumbani kwangu. Huyu mwanamke anavyodai kwamba silali ndani,
Kasema
ni siku moja tu ambayo na yenyewe ilitokea sababu ya mimi kutokulala ndani. Sema nilishindwa kumwambia kwa sababu niliporudi nyumbani asubuhi mwenzangu akawa wa moto, yaani akawaka moja kwa moja, anauliza nilikuwa wapi, nimelala wapi, nilikuwa na mwanamke.
umeona?
Ni kitu ambacho shangazi nilishindwa kumwelezea, maana niliona ni mwanamke ambaye amekosa ustaarabu. Lakini ukweli shangazi, siku hiyo ilikuwa hivi.
Habari yako Mr. Richard?
Salama, habari?
Salama. Mimi naitwa Afande Kiberenge.
Oh, afande Kiberenge.
Natoka kituo cha kati. Bwana Mr. Richard, unashtakiwa na kampuni yako kwa upotevu wa fedha. Sasa unahitajika ukatoe ushirikiano wa kutosha kwa ajili ya kupata maelezo yako, na kuanzia sasa tutaondoka na wewe na kuelekea kituo cha kati.
Samahani kidogo. Kampuni yangu mimi ndio inanituhumu.
Ya kampuni yako ulipokuwa unakifanyia kazi. Kwa hiyo kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Kampuni yangu ndio inanituhumu mimi. Sawa, hamna shida. Nitapata vidhibitisho gani kwamba wewe ni askari?
Mr. Richard, tumefanya hivi kwa sababu we ni mtu mkubwa kwenye jamii, kwa hiyo tuliona si vyema kukufata na defender na vurugu za hapa na pale. Sasa tumeona tukulindie heshima, na ndio maana tumekuja kistaarabu kwa ajili ya kuchukua na kwenda kutoa maelekezo na utoe ushirikiano wa kutosha kwa ajili ya kampuni yako. Inasema kuna fedha imepotea na wewe ndio unahusika. Kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa chini ya ulinzi na nitahitaji simu zako zote unikabidhi kwa sababu ya kupata ushahidi uliokamilika.
Na swala la simu inakuwaje?
Mister, huo ni utaratibu wa jeshi la polisi. Pale unapotuhumiwa lazima vitu vyako vyote viwe chini ya ulinzi kwa ajili ya upelelezi zaidi na ushahidi wa kutosha.
Nadhani tumefanya hivi kwa sababu pia wewe ni mtu ambaye una heshima kwenye jamii. Kwa hiyo tusingeweza kuja na madefender kwa ajili ya kubeba na vitu kama hivyo. Tumeona tukulindie heshima yako. Kwa hiyo kwa sababu pia umeonyesha ushirikiano, ni kitu kizuri. Nadhani tunaweza tukaongozana sasa.
Hivi huyu malaya atakuwa kalala wapi? Kwa hiyo kaamua kwenda kulala kwa mawala zake. Hata simu yangu hataki kupokea. Ina maana kadhihirisha kabisa kwamba na mwanamke mwingine zaidi yangu. Kwani ananivunjia heshima ya ndoa mimi kama mke wake.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa shangazi. Asubuhi ndo wakawa wamenirudishia simu, ndo kurudi nyumbani.
Umesikia alichokiongea mwenzio?
Kwa hiyo shangazi nawe unasapotiana naye, si ndio?
Mwanangu, naomba unisikilize. Sikuwahi kukulea malezi ya namna hiyo. Anasikilizwa mfungwa mahakamani, sembuse mtu unaishi naye ndani. Cha kwanza ulitakiwa umtake radhi mume wako, kwa sababu hukujua yuko wapi. Je, ungeletewa maiti hapa, ungefanya hivyo? Cha kwanza nachotaka ukielewe kuanzia sasa hivi, unachokionyesha mbele yangu hapa mimi kwanza sijakipenda. Unabishana na mume wako mbele yangu mimi.
Naomba unisamehe shangazi.
Ulitakiwa umwambie maneno hayo mume wako. Ungelimwambia maneno huko nyumbani, na hakika msingefika hapa nyumbani. Ndoa sio kitu cha kujaribu. Hukwenda kwenye ndoa kwa ajili ya kupima uwezo wako wa kuwa na ndoa. Umegundua kosa lako lilipo? Hukuweza kumpa mume wako hata nafasi kidogo.
Ila shangazi, natetea mimi ndoa yangu, nampenda sana mume wangu.
Jambo la pili, jifunze kumheshimu mume wako. Heshima ulionayo ni kwa ajili ya yeye. Ukiachika hapa ukarudishwa hapa, hautakuwa na thamani yoyote. Baba, ninaomba utusamehe, unisamehe mimi kisha umsamehe.
Shangazi,
Naomba unisamehe sana mume wangu.
mimi nimeshakusamehe mke wangu, ndio maana tuko hapa kwa shangazi. Nimekusamehe. Alafu mengine tutaenda kuongelea nyumbani. Kumbe ukiwa kwa shangazi unakuwa na nidhamu.
Unaona, hiyo ndiyo maana halisi.
Baba, leo nilikuwa shule kichwa kikaanza kuniuma, nikarudi nyumbani.
Ah, pole malkia wangu. Nini kingine?
Na tumbo.
Tumbo linauma. Sasa mwanangu, nisha kutafutia dawa mpaka nimechoka, na leo tena vidonge. Ah, Basi mwanangu, pole sana. Yaani haya maisha haya. Vidonge vyote nimetumia. Sasa sijui nakupa dawa gani. Nisikilize we mama. Nataka nikwambie leo, usipoacha kumroga mwanangu, yani wewe sijui ukoje. Yaani vitimbu haviishi humu ndani, hivi hivi tuhangaike na uchumi, uchawi, mambo kibao. Wewe uchoki? Nimekulia mazingira magumu ya kimaskini. Nimejisomesha kwa shida, nimepambana mpaka kufikia hapa. Na mimi natafuta kwa ajili ya familia yangu. Lakini huishi kunirogea mwanangu. Najuta kuzaliwa kwenye familia yako. Mama, hivi wewe ni mama wa nchi gani? Usiyejua kwamba hii ni familia, huyu mtoto naye nimpumzishe, yaani hangaike kutafuta pesa. Huyu mtoto alishatumia vidonge vyote duniani, haponi. Tumezunguka kila kona. Ni uchawi, ni uchawi. Shida zote hizi nilizokulia mimi mpaka nimefanikiwa kwa shida. Ina maana wewe kuwaona hata kina Rostam Aziz ukazaa nao basi tukawa na familia tukawa matajiri wakina Mzee Kikwete. Unkanizaa kwa baba maskini bado unanitesa na hiki kidogo nilicho nacho. Shida nini mama yangu wewe usiyeridhika? Nimechoka. Hakika utaondoka. Hii nyumba utaisikia. Utaondoka. Pole sana malkia wangu.
Ama kweli uchawi upo. Nimekuzaa mtoto wangu kwa shida, nimekulea kwa shida mpaka umefikia umri huo. Mke wako amekuloga mpaka umelogeka, badala yako unanigeuzia unasema mimi mchawi. Kuanzia mtoto mdogo nisikuloge nikuloge leo. Si ningekuloga nilivyopata shida, ningekuloga ukafa tu kuliko kukuacha mpaka leo. Umejenga lijumba ili sasa ndio unajiona wewe una ufahari, na nitaondoka kwenye nyumba yako. Nimesema kweli kabisa nitaondoka kwenye nyumba.
Tena una bahati? Yaani una bahati ningekupiga. Sema tu dawa ya wachawi ni mapanga. Sawa? Sema tu hapa mjini. Ungeondoka vibaya. Pole sana.
Unipige mimi? Unipige mimi? Unipige mimi kweli? Kisa unaniita mimi mchawi, unipige mimi?
Unalia tu kinafiki. Chawi mkubwa wewe. Pole sana malkia wangu.
Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Hey, hey, mawazo, mawazo ya msafiri. Ni mawazo.
Tupo safarini twasafiri, safari yetu bado mbali, yani toka mchana alfajiri, heka heka nyingi twakabili. Moyo natamani nifike, zile ndoto zangu nishike, ili jasho jingi nifute, mateso niepuke,